Yes, according to me, wasanii sasa hivi wamekuwa na maisha fulani hivi luxury sana. Wanaingiza mkwanja wa kutosha kwa muda mfupi zaidi na wanakuwa maarufu kwa muda mfupi. Labda nadhani kwa sababu ya mitandao ya kijamii, labda nadhani kwa sababu ya hizo mitandao ambao zilizoko mpaka sasa hivi zinawapatia pesa, especially mtandao wa YouTube. Of course mtandao wa YouTube ni moja kati ya mtandao ambao wasanii wengi Tanzania wanajikusanyia mkwanja wa kutosha, lakini sio Tanzania tu, na nchi zingine wasanii wamekuwa wakikusanya mkwanja kwenye mtandao wa YouTube. Lakini sio mtandao wa YouTube tu, wasanii Tanzania wanakusanya mkwanja kwenye mitandao mingine kama Audiomack, Spotify, Boomplay and stuff like that. So hizo mitandao zote wanakusanya mpunga wa kutosha. Lakini naomba nikukaribishe kuzungumzia hili hapo swala ambao of course ni swali fulani hivi ambao iko poa zaidi, so na matumaini yangu utaenjoy na utajifunza kitu. Hii hapa ni Kiswahili TV kutoka Geneva of Africa. Wananiita Mr. Code 133 Morning himself. Lakini pia usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare. So wacha tuungane moja kwa zote hapa kumfahamu Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz. Of course mwimbaji wa Bongo Flava huyu anamzungumzia Diamond Platnumz. Yeye usichokifahamu kwa muda fulani TV wa mwezi, yani siku 30 hivi, anaingiza dola 48,000 kwenye mtandao wa YouTube, yani kupitia ile official account yake ya YouTube ni dola 48,000 zinaingia, na hii ni wastani wa shilingi kama milioni 120 hivi za Kitanzania kwa mwezi, na hii ni katika mtandao wa YouTube pekee. Sasa imagine kwa mwezi anaingiza shilingi milioni 120 Diamond pekee, so kwenye mtandao wake kwenye page yake rasmi ya au official account ya YouTube. Je, mitandao mingine anaingiza kiasi gani? Na mwisho wa siku kwa mwezi anakusanya mpunga kiasi gani kwenye mitandao yote? Lakini pia hata hivyo tunaendelea tu kukumbuka hadi sasa Diamond ni moja kati ya msanii ambaye ni wa pili anayetazamwa zaidi YouTube kusini mwa jangwa la Sahara muda wote. Umeona? So yeye ni moja kati ya wasanii ambao pia wanatazamwa na comparing na wasanii wengine ambao pia hata yeye Diamond Platnumz, kuna wasanii wengine ambao tunasema Nigeria wana muziki mzuri, muziki wao unaenda duniani sana, lakini kwenye upande wa hizi YouTube accounts Diamond anawashinda sana, anawapiku wengi sana na mambo kama hayo. So kama ulikuwa ufahamu, kwa mwezi Diamond anakusanya zaidi ya kitita cha dola za Kimarekani 48,000, umeona. Lakini kwa wastani wa kibongobongo Diamond Platnumz anakusanya kama milioni 120 hivi kila mwezi. So kwa mwaka anakusanya shilingi ngapi? Mimi nadhani calculate hapo chap chapu, au unaenda ulikimbia mathematics. Hapana, sio hivyo. Wananiita Mr. Code 133 Morning himself. Hii hapa ni Kiswahili TV. Siku zote nakusihi usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili wa kwanza kupata taarifa ambazo sisi tunaziweka hapa.